Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'd. Mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha Nasaha kwa Umma, leo nina ujumbe ufuatao. Ujumbe wangu wa leo unawahusu wale wenye wake zaidi ya mmoja. Ndugu yangu, nakutahadharisha, ninakunasihi pamoja na kujinasihi mimi mwenyewe. Ukiwa na mke zaidi ya mmoja, usimfanye mmoja kati ya wake zako ni spea tairi. Usimfanye mmoja kati ya wake zako ni spea tairi. Kivipi? Kuna watu akiwa na wake zaidi ya mmoja, basi yule mmoja anakwenda kwake pale anapokuwa na shida naye, lakini akishamaliza shida yake, basi hana maana, hana thamani tena kwake, anamuacha kama alivyo. Na kuna wengine mpaka ndugu zake anashindwa kuwafahamisha kwamba na huyu naye ni mkewe, anawafahamisha yule mmoja ambaye pengine ni katika kabila lake, kutokana na huyu mmoja hayupo katika kabila lake, na pengine hata rangi yake ni tofauti na rangi ya familia yake, anashindwa kuwafahamisha ndugu zake kwamba na huyu naye ni mke wangu. Ndugu yangu, hili haliko sawa, hili si sahihi, hili si katika mafundisho ya Uislamu. Kwa kufanya hivi, tutawafanya na wengine wauone kwamba Uislamu ni dini yenye ubaguzi, ni dini ambayo haiwathamini wengine. Tuondokane na tabia hii ili tuweze kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.